Wamekumbwa na taharuki baada ya kuvamiwa na kutupiwa vyombo nje na mtu aliyedai kuinunua nyumba hiyo. Kufuatia sakata hilo, wanahabari Richard Bukosi na Neema Adrian walifika eneo hilo na kuzungumza na wahanga wa tukio hilo. Akizungumza na Global TV, mmoja wa wapangaji hao amesema yeye alihamia kwenye nyumba hiyo hivi karibuni na kuifanyia ukarabati kwa zaidi ya 200,000 na kumpa mwenye nyumba kodi ya shilingi 700,000, lakini mwezi haujaisha, leo anaambiwa nyumba hiyo imeuzwa na benki iliyokuwa ikimdai aliyekuwa mwenye nyumba hiyo.
Mimi naitwa Utaigo Gati Mlili, ni mkazi wa Ukwamani. Mimi niliingia ni mpangaji wa Manasa Majiti. Niliingia hapa tarehe 23 mwezi wa 11 ndio nilioingia hapa. Nimeingia kihalali, nimelipa miezi 6 na ukarabati wa nyumba nikafanya, nikalipa kama 260,000.